Tatu hayataki kucheleweshwa. Jambo la kwanza ni mtu anapotaka kusilimu. Mtu akitaka kusilimu hataki kucheleweshwa. Yaani huyu kama angekuja kabla hata ya swala, sisi tungemsilimisha kwanza, lakini kaja ni muda wa hutuba tayari, hata shekhe alipokuja na mjibu kidogo dogo, yeye akaona labda pengine, lakini wakati ule wa hutuba inaendelea, basi ukizungumza na mwenzio aambiwa hakuna nini, kuna Ijumaa, labda kwa dharura kama hizo. Hizo ni dharura, Allah tusamee, sababu ni dharura ambayo ni kubwa, lakini hivi hivi huwezi kuongea tuna mtu sawa. Kwa hiyo niwie radhi pia nimekujibu kimkato mkato, sijaona sawa hilo. Lakini mtu akitaka kusilimu anatakiwa asilimishwe haraka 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 haraka, kwa sababu inawezekana kabakisha sekunde 5, 10, 20 tu hapa duniani. Kwa hiyo akifa na kufa ni Muislamu kisha silimu, na ukisilimu tu madhambi yako yote yanasafishwa, unaanza ukurasa mpya. Yaani hata kama uliua ulifanyaje, yale madhambi yote alafu unaanza tena na Allah ukurasa mpya. Wanasema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyopita kabla ya kusilimu mtu. Ndio maana unasikia kuna Sayyidina Umar, kina Sayyidina nani, hao watu waliokuwa wamefanya makubwa kabla ya Uislamu wao, lakini baada ya kusilimu yafutwa yote, watu wanaanza tena upya. Sasa ndugu yetu, jambo ni jambo jema. Yaani hapo unaanza ukurasa mpya. Leo unatoka ni hapo msikitini ukiwa kama uliyezaliwa upya, unaanza upya na Allah. Wewe mwenyewe hutake tu kumchafua tena ama kuendelea vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Jambo la pili ni maiti anapokufa, yani mtu anapokufa anatakiwa afanyiwe haraka haraka azikwe. Sio siku tatu msubiri mjomba, siku tano ngapi sijui na nini. Sunna haswa akifa mtu ni kuzikwa haraka haraka. Jambo la tatu ni binti akipevuka aozeshwe. Wewe baba usijitengenezee mazingira ya kutaka kuleta ugumu ugumu, mikaja na nini na nini. Akipevuka usimwache, ozeshe. Kaja shoka mpe, ataka mathna mpe. Vijana wapo hapa, mtalipana kidogo dogo mahali, simcheleweshe. Tayib, sasa tumsilimishe ndugu yetu. Unaitwa nani vile?
Charles John.
Chazi Chazi John.
Charles John.
Wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Mkristo wa madhehebu gani?
Anglikana.
Anglikana. Ulikuwa unaenda kanisani au uende?
Nilikuwa naenda Mwezi.
Wapi? Mweza huko. Lakini utokea uje hapa ulikuwa uende.
Sijaenda.
Sasa unataka kusilimu, umelazimishwa?
Hapana. Nimechagua mwenyewe.
Hajakulazimisha mzee?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Kweli?
Nimeamua mwenyewe.
Sasa kusilimu si kazi. Kuna maneno tu unatamka basi. Haya maneno ndio yanamuingiza mtu katika Uislamu na pia anamtoa katika Uislamu. Yaani ukiacha, ukienda kinyume nayo yanakutoa. Ukiyatamka tu kwa ukweli wa moyo wako basi yanakuingiza katika Uislamu. Ni maneno mafupi tu, mimi nitayatamka kwa Kiarabu na utanifuatisha, sawa? Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu Akbar. Maana ya maneno haya tunasema kwa Kiswahili sasa, ninakiri kwa moyo
Ninakiri kwa moyo
na kubainisha kwa ulimi
na kubainisha kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa
hakuna anayestahili kuabudiwa
isipokuwa Allah peke yake,
isipokuwa Allah peke yake,
na hakika ya Muhammad
na hakika Muhammad ni mtume wake na mjumbe wake,
ni mtume wake na mjumbe wake, na hakika ya Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu isipokuwa ni mtume wa Mungu.
na hakika ya Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu, isipokuwa ni mtume wa Mungu.
Allahu Akbar. Tayib, ndugu yetu ameshakuwa Muislamu. Yaani maneno hayo tu tayari, na wala hatutaki kumdhania kinyume na kuwa yeye ni Muislamu. Sawa? Kuna sahaba mmoja alimuua mtu baada ya kusema maneno haya. Yaani walikuwa katika vita. Kwa hiyo kuna jamaa baada ya kuona mimi nitakufa kafiri unajua, akatamka shahada. Yule sahaba akaona huyu aogopa upanga huyu, akamla hivyo hivyo.
Huyu kaogopa upanga kamla. Lilikuwa kubwa lile jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aligombeshwa na Mtume mpaka yule sahaba anasema natamani ningekuwa sijasilimu kabla ya hapo, yani ningekuwa mimi sio Muislamu nisilimu siku hiyo. Yani kama alihisi yale matendo yake yote ameyaharibu. Mtume alikuwa mkali sana, akamwambia Mtume huyu ametamka maneno kwa kuogopa atakakuuliwa. Mtume akamjibu maneno, anamwambia ashaqaqta qalbahu, umepasua moyo wake, umeingia moyoni mwake ukamwona kwamba huyu hajasilimu, yani alikuwa kuna mambo kayalenga. Wewe sasa huyu hataki kumdhania chochote zaidi ya kwamba ni ndugu yetu katika imani, na hakuna lililomsukuma isipokuwa ni mahaba ya Allah na mtume wake, ndio maana amesilimu. Hongera sana kijana wetu, Allah akulipe kila la kheri. Hongera sana. Tayib, sasa kwa faida ya umma, kwa sisi tuliopo hapa, lakini pia na yule ambaye pengine anaweza kuliona tukio hili, tunaomba tukuulize maswali mawili matatu, sio kusema ukiingia kwenye Uislamu uulizwa maswali mengi. Sawa, ni kwa ajili ya wengine wajifunze. Hebu tupe historia yako. Kwa nini umeamua kusilimu?
Cha kwanza kilichonisukuma katika kusilimu ni utulivu wa ibada, kwa sababu watu wanapoingia msikitini kunakuwa na utulivu tofauti na kanisani, ni kelele, kuimba mwanzo mwisho, inakuwa utulivu wa ibada hamna. Cha kwanza.
Allahu Akbar.
Na cha pili, nimependa tu kutoka kwenye moyo.
Tu kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unapowaona Waislamu unawachukuliaje? Kabla ya kuwa Muislamu.
Nawachukulia kama ndugu zangu,
Unaishi nao na nini na nini.
ndivyo
Lakini ulikuwa unapendezwa na yale wanayofanya?
sana sana,
Ha? Wewe katika familia yako ni Waislamu, ni Wakristo nyote?
ndio.
Wako wapi?
Mama yangu ni Muislamu, ndio.
Mama yako ni Muislamu. Baba?
Kristo.
Umelelewa na nani?
Wote
Wako pamoja mpaka sasa hivi?
hapana, sasa hivi wako pamoja,
Wameshaachana. Kwa hiyo kipindi hicho wanaishi mmoja ni Muislamu, mmoja ni
ndio.
na mkawa mnaenda wapi sasa nyinyi? Mwenda msikitini au mwenda kanisani?
Kanisani tulikuwa
Baba ndo ana nguvu, au sio?
ndio hivyo.
Kama mwenda kanisani.
Maana alikuwa yeye ushawishi wake anasema hamna mtoto anafuata kwa mama, mtoto anafuata kwa baba.
Sema mimi baba ndo mtanipata. Kwa hiyo mkawa mwenda kanisani.
Tulikuwa tunaenda kanisani, tuko watano, ndio.
Mko wangapi nyumbani? Mko watano. Wewe ndo mkubwa. Mashallah. Allah ajalie kwa kusilimu kwako na wengine wafuate. Fanye juhudi ya kueleza ndugu zako maneno mazuri tu. Hakuna kulazimishwa mtu katika dini.
Kweli
Yaani mtu akiingia katika dini kwa kulazimishwa anakuwa hajaingia bado. Sawa?
kweli.
La ikraha fi din. Hakuna kulazimishwa mtu katika dini. Hata wale wanaosema sijui Uislamu unatumia maguvu katika kutawala katika sijui, hakuna. Yaani huwezi kumlazimisha mtu katika jambo la kiimani mpaka mwenyewe apende. Kiingie huko. Na kama alijaingia huko unakuwa mnafiki. Mpaka liingie huko mwenyewe upende. Sawa? Hongera sana. Unamwambiaje ambaye hajasilimu? Anakuona sasa hivi. Unamwambiaje ambaye bado yeye ni dini yoyote, ima ni Mkristo au dini yoyote, dini ziko nyingi, si Muislamu, unamwambiaje?
Cha kwanza mimi nasema bado hajachelewa, muda wowote haya yaliyotokea ayaone na yeye ajihimize, kwa sababu duniani twalingia pumzi, muda wowote na saa yote mtu unaweza ukafa. Kwa hiyo wajihimize kufa katika Uislamu kuliko kufa katika ukafiri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashaallah. Mwanzo ulikuwa unaamini kama Yesu ni nani?
Nilikuwa siamini kama ni Mungu, siamini,
Ulikuwa unaamini? Kristo vipi ulikuwa?
nilikuwa siamini katika hilo,
Ulikuwa unachukulia kama nani?
kama mjumbe tu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanaposema Mungu hafi.
Hata mtoto wa Mungu ulikuwa uamini?
Sasa wanaposema Mungu amekufa siku ya tatu alifufuka, hiyo dunia ilibaki na nani? Kwamba nikaamini Mungu hawezi kufa.
Allahu Akbar. Kwa hiyo alikufa.
Wanasema alikufa siku ya tatu akafufuka.
Aha. Sasa hizi siku tatu hizi nani aliendesha?
Siku tatu dunia ilibaki na nani?
Wanadamu wakawa wanajiendea.
Sasa itakuwaje?
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakupa wasiwasi tokea mwanzo.
Sana kweli.
Ukasema huyu haiwezekani.
Yaani nikaona huku tunakoenda siku napotea
Ndio. Allahu Akbar. Na mama akawa akufundisha fundisha au mama alikuwa akwambia?
sana. Amenihimiza sana, Ni Muislamu, ndio
Yeye ni Muislamu, kawa nakupa maneno kwamba huko siko.
kweli. Nashukuru Mungu, Mungu ameniwezesha.
Ndio.
Nashukuru sasa nimeingia katika Uislamu na mimi nitatekeleza kile kinachotakiwa.
Allahu Akbar. Mashaallah. Kwa sasa unakaa na nani? Unajitegemea?
Nimepangisha, ndio najitegemea.
Shawa.
Hapana, sijaoa bado.
Unafanya kazi gani?
Mvuvi.
Ni mvuvi baharini hapo. Mashaallah. Hongera sana. Barakallahu fik. Kijana anafanya kazi ya uvuvi, yuko hapo maeneo ya Kasera au Ipsi?
Kasera.
Kasera. Yuko hapo Sare Kasera, anafanya kazi ya uvuvi. Allah amfungulie njia zake za riziki. Allah mjalie awe ni katika Waislamu wakubwa kabisa watakaotetea umma huu. Allah amjalie afya akiwa ni Muislamu aliyekubalika Uislamu wake, sababu Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mashekhe, kila jambo katika imani linazingatiwa mwisho wake, mwisho wake. Tusije tukajiona sisi labda tulitangulia, tukajiona sisi tunaweza kushindwa na mtu ambaye kaingia leo au atakaoingia kesho au na kesho kutwa. Kwa hiyo mambo ya imani haya yanaangaliwa mwisho utakufaje. Tumwombe Allah atupe mwisho mwema. Unaweza ukatengeneza mwisho mwisho ukaharibu ukafa vibaya. Allah atupe mwisho mwema. Na ambaye ni Muislamu, kijana mwenzako, lakini aswali, pengine Uislamu wake anaona Uislamu ni jina tu, unamwambiaje?
Kikubwa ni kuombea dua nao wakumbuke kwamba kuna kufa kesho na kuna kiama.
Allahu Akbar. Mashaallah. Bwana naona kama atakaulie.
Furaha tu, furaha, furaha.
Allahu Akbar. Ha? Hii ni siku ambayo ulitegemea kwamba itatokea.
Nilikuwa naisubiria kwa msema, ilikuwa msukumo sina, lakini sasa nimeamua nijisukume.
Allahu Akbar. Hongera sana. Sheikh Muhsin, una lolote la kusema? Ha? Hebu sema lolote kidogo. Ha? Mashaallah. Nikiangalia nyuso zote zinaonekana nyuso za furaha. Mashekhe, maneno aliyosema kijana mwenzetu ni maneno makubwa, kwamba alikuwa anaitarajia hii siku, lakini alikuwa hajapata ule msukumo watu wa kumuonyesha njia. Alhamdulillah, Allah amlipe mzee wetu, amlipe kila la khair. Hizi ndio juhudi zinazotakiwa. Katika Qur'ani kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakapokutaka hifadhi faajirhum faajirhu wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma kalam Allah, akiwa yoyote katika washirikina atataka hifadhi kwako, mpe ili aweze kuyasikia maneno ya Allah. Allah anasema hivi, ili aweze kusikia maneno ya Allah. Kwa kuja kukaa kwako atasikia maneno ya Allah, kwa kukaa kwako atajifunza. Sasa hizi nyumba za Uislamu kwa kukaa watu wasiokuwa Waislamu, lakini mpaka na wewe imani yako iwe, yani wewe ajifunze, sio wewe uanze kujifunza kwake, kwa sababu majumba yetu jinsi yalivyokuwa legelege, anaweza akaja asiyekuwa Muislamu akaanza kutubadilisha sisi, akawa hakuna anachojifunza zaidi ya kwamba pengine ni vurugu tu, hakuna tabia ambayo anaweza kujifunza njema. Ukuta Muislamu yani tabia yake ni mibaya kushinda hata huyo asiyekuwa Muislamu. Sasa atajifunza nini asiyekuwa Muislamu hata kikao? Inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo Allah akulipe kila la kheri mzee wetu. Bila shaka athari inayopatikana katika nyumba yako na muamala unaoishi naye ndio umemvutia akaona Waislamu wana tabia nzuri. Uislamu na hivi ndio tunavyotakiwa. Uislamu ni tabia. Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi nije niwafundishe watu tabia. Kwa hiyo Uislamu ni tabia, na tabia za mzee wetu na tabia za jinsi Waislamu wanavyoishi naye kijana huyu, ndio maana ameamua kusilimu. Tunatakiwa tuishi na vizuri na watu kama hao ambao hawajasilimu, tuishi nao vizuri. Hatujakataza sisi kuwafanyia mazuri wasiokuwa Waislamu. Tuishi nao vizuri, tuwaonyeshe mazuri ya Uislamu ili waupende Uislamu, wajue mahaba ya Uislamu yalivyo, wajue dini ya Uislamu ni dini ya haki. Allah amlipe kila la kheri mzee wetu, na Allah akulipe kila la kheri.
Amen.
Ukitoka hapo unaenda kufanya nini? Ukitoka hapo uende nyumbani.
Anaenda nyumbani, naenda jiandaa na masuala ya kazini.
Sasa basi ukitoka hapa naenda ukaoge, sawa? Ukitoka hapa naenda kaoge vizuri. Alafu unabadilisha nguo zako vizuri, unavaa kama hivi safi kabisa. Ni sunna baada ya kusilimu kama hivi mtu kwenda kuoga. Kwa hiyo utaenda kuoga vizuri, alafu unaanza kuswali. Sawa? Usiache kuswali. Na Sheikh Muhsin. Sheikh Muhsin kanikumbusha jambo muhimu sana. Juzi tulipomsilimisha yule Esther, Alichagua jina la Nairat. Sasa wewe ulisema ulikuwa unaitwa jina gani?
Charles John.
Charles. Jina ni jina tu, unaweza kuitwa hivyo hivyo na bado ukaendelea kuwa Muislamu. Sawa? Kwa sababu majina haya yanatuwakilisha, lakini hayana athari yoyote saa nyingine. Lakini kuna majina ambayo yakitajwa unajua hili jina la Kiislamu, kuna jina likitajwa unajua hili la Kikristo, au si? Pamoja na kwamba hayana nafasi hivi. Mtu anaweza akaitwa John lakini akawa ni Muislamu. Sasa wewe umechagua jina gani katika Uislamu ambalo unalipenda uitwe?
Mimi ningependa lolote tutakalonichagulia pia kwangu sawa.
Lolote.
Lolote.
Sasa wewe mimi nitakutajia majina kama matano hapo utachagua. Sababu raha uchague mwenyewe. Ulipenda sio kusema ustazi jina ulilonipa hili. Ustazi naomba nibadilishie jina. Ngoja nitafuta. Nataka uchague mwenyewe. Sawa. Jina la kwanza la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina la pili Abdullah. Abdullah. Sawa? Kuna Abdurrahman, kuna Tahir, kuna Said. Hayo ndio aliyokuja kwa haraka haraka.
Naitwa hilo la nne.
Lipi?
Said.
Said eh? Allahu Akbar. Mashaikh akachagua Said. Na Said maana yake ni furaha, utukufu. Mashaallah. Allah akujalie uwe na furaha kuanzia leo. Furaha ya kikweli kweli. Uwe mtu wa furaha, lakini pia Allah ajalie uwe ni mwenye kuwaletea furaha familia yako. Isiwe huzuni. Kwa kusilimu kwako ifunguke furaha kwao, wasilimu na wao na waingie katika dini ya Kiislamu inshallah. Shukrani eh? Hongera sana.
Shukrani.
Waislamu naamini mmefurahi sana kwa kijana wetu kusilimu, na kuanzia leo anaitwa Said. Said nani?
Said John.
Said John. Baba usimbadilishe, baba anabaki hivi hivi. Sawa? Hakuna mtu anabadilisha jina la mtu. Wewe utaitwa Said John. Sawa Sheikh?
Sawa.
Allah akulipe kila la kheri. Ukimaliza ukirudi baharini hapa kuna darsa. Sawa? Kuna ustazi atakuonyesha uje kusoma soma, uje kusoma kujua namna ya kuswali, kujua na mambo mengine. Sawa eh? Na juzuu utapata. Mimi nitakupa juzuu. Sawa? Utaka mashafu pia utapata. Vitabu vya kusomea somea ili usome ujue dini yako. Sawa? Shukran sana.